Ni maswali mengi ambayo tumekuwa tukijiuliza kuhusu Feisal Salum, ni wapi anakwenda kutua msimu ambao unakwenda kuanza, kwa maana ya kwamba msimu ujao kati ya Simba Sports Club na Young Africans, ama atabaki kwa walambalamba Azam Football Club. Hii leo ili kuondoa utata wa jambo hili tumemtafuta kaka wa Feisal Salum, Lauzinho Salum Abdallah, kwa ajili ya kuyazungumzia haya ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa dirisha la usajili linakwenda kufunguliwa. Feisal Salum kiota chake kitakuwa wapi katika vilabu hivi vya Kariakoo? Inaelezwa ya kwamba Young Africans ndio wana nafasi kubwa ya kunasa saini ya Feisal Salum, na amekuwa akisema yeye na Yanga mambo ni bie, hakuna mzozo wa aina yoyote ambao unaendelea. Kaka wa Feisal, habari za muda huu?
Bana safi, vipi bwana Chapesa?
Uko sawa sawa?
Nashukuru alhamdulillah kwa kunitembelea ndugu yangu. Ni muda mwingi tunapishana hapa na pale, kazi nyingi. Lakini nashukuru leo kwa kuja. Ndio.
Kumekuwa kuna mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa hivi sasa na inaonyesha wazi ya kwamba Young Africans wana nafasi kubwa ya kunasa saini ya Feisal Salum Faila Sufri, mdogo wako. Wewe kama kaka wa Feisal una lipi la kuzungumza, kwa sababu wana Simba na mashabiki wanachama waliamini pale ambapo uliwaaminisha kwamba Feisal atakwenda viunga vya Msimbazi. Ili jambo limekaaje kaaje?
La kwanza niwaambie tu kwamba mashabiki wa Simba Sports Club wasiwe na wasiwasi na rumors yoyote ambayo inaongelewa na mashabiki wa Yanga. Unajua timu ya Yanga the way ilivyokaa ni timu ambayo ina propaganda nyingi. Na imedhalishwa na propaganda ambao unapelekea kwamba sometimes ukisikiliza unaweza ukaamini kwa asilimia 70 kwa 80. Feisal Salum Feitoto kipindi yuko Young Africa walimuona ana thamani kubwa na walimchukulia poa. Feisal Salum alidai kuondoka na mpaka kusita kabisa kucheza katika klabu ile. End of the day niliwaambia na niliojiwa na media nyingi tofauti, nikawaambia kwamba Feisal Salum kwa mustakabali unavyoendelea ataenda Azam FC. Watu wengi walidhi yake, watu wengi walisema maneno mengi, lakini end of the day walimuona Azam FC. Lakini niwaambie tu kwamba Feisal Salum kwa time hii amesha saini mkataba wa awali na Simba Sports Club ambao inaitwa pre-contract, ni pre-contract ambayo hiyo pre-contract ambayo aliyosaini Feisal Salum ni ya mkataba wa miaka 3. Na hiyo pia ina sambamba, iko sambamba tuseme na vipengele vya mkataba huu. Yani kuna vipengele fulani Feisal Salum amevitaka, either vya bonus, either vya assist amewekewa, na pia gari nzuri na nyumba ya kifahari. Hivyo ni vitu ambavyo Feisal aliviorodhesha. Bosi akuleta maneno, akuleta utata na amekubaliana naye. Kwa hiyo sasa hivi tusubiri tu muda ambao Simba watatamani kumtambulisha mchezaji wao mpya au watamtambulisha mchezaji wao mpya, either ni Simba Day au ni siku yoyote. Lakini tu niwatoe shaka na niwatoe wasi mashabiki wa Simba Sports Club, Feisal Salum ameshasaini mkataba wa awali na mambo yameenda vizuri, lakini kwa Yanga bado wanamtamani na wanamtaka kweli, kwa sababu walikuja na kumshawishi sana bi mkubwa kuhusiana na Feisal, lakini jibu lililotoka ni kwamba yeye mwenyewe ndio anafanyaje, ana maamuzi. Hata hao wengine wanaomuoji yeye anaoji, anajibu, kwa sababu mchezaji anatafuta hela, mchezaji anatafuta pesa, hana mapenzi na timu. Kwa hiyo timu ambayo itakayoweka mpunga mzuri, timu ambayo itakayoweka mkataba mzuri, ndio itakayomnasa Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo kwa namna hiyo Feisal Salum ni Simba Sports Club.
Kuna maana gani kusema Feisal Salum ni Simba Sports Club na watu mpaka hivi sasa 99% mpaka mashabiki wa Simba wanaamini ya kwamba Young Africans ndio wana uwezo mkubwa wa kumnasa Feisal Salum? Ilizungumzwa sana kwenye viunga vya Msimbazi, lakini hivi sasa imekuwa maji baridi, ni kimya, lakini kwa Young Africans ndio ambao wanatamba kusema mtoto anarudi nyumbani, na washangae surprise kubwa msimu huu ya kumuona kwenye viunga vya kijani na njano. Ikiwa wanaongezea kutamba, wanasema Stephane Aziz Ki anarudi kwenye viunga vya Jangwani. Mambo ni bulbul, Young Africans daima mbele nyuma mwiko, kama ambavyo wanaeleza na kutamba kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa Feisal Salum ni kwamba hawa Young Africa hata kipindi cha nyuma, kipindi Clatous Chota Chama yuko Simba Sports Club, walishamuhusisha takriban ndani ya miaka 6 kwamba Chama anasajiliwa, end of the day Chama yuko Simba. Chama anasajiliwa, end of the day yuko Simba. Kwa hiyo kwa hii Feisal Salum, na mimi ndo nawathibitishia ni kwamba Feisal Salum ni mali ya Simba Sports Club.
Alijaribu kushare na wewe katika hili?
Ya, lazima ashare na mimi kwa sababu ukiangalia vitu vingi huwa anavyovifanya na mienendo yake anayoifanya ni kwamba anajua kwamba kuna sometimes mtu ana mawazo, kuna mtu fulani da bro, Mawazo fulani hivi hivi na hivi, nifanyeje hivi na hivi na hivi, ambition yangu ni hii na hii na hii, ni kitu gani nifanye? Na ukiangalia Simba ni timu ambayo kwa wachezaji wengi wakienda wanawaka, nyota inawaka, na pia ni timu ambayo consecutively wanaenda kucheza nini mashindano ya nini ya CAF Champions League hata CAF Confederation Cup, na wanafika hatua nzuri. Kwa hiyo hawezi kubaki kwenye timu ambayo kwa hatua hizo achezi. Maybe Azam ni timu kubwa, lakini hawana ushindani wa hiyo. Na yeye mwenyewe pia anatamani kuonekana, anatamani kuvaa medali na anatamani kucheza soka kubwa. Kwa hiyo yeye kwa Yanga wanaosema kwamba wana nini, wana asilimia labda 90 ngapi hizo waseme tu, lakini niwaambie kitu kimoja. Umekuja kunioji leo Chapesa na utakuja tena usajili ukishaisha uje kuniuliza, je, Feisal ameenda Yanga au yuko Simba Sports Club?
Kwa nini unajiamini sana hivi?
Najiamini kutokana na update mpaka ukanifata, na hiyo pia nimekuheshimu kwa sababu kukupa hii exclusive ya moja kwa moja kwamba huyu mtu anaenda sehemu fulani, kwa sababu wengi wamekaa wako kwenye question tag. Yani yani hawana uhakika kwamba huyu mtu anaenda kwenye timu gani. Mara Simba wanasema wao, mara Yanga wanasema anarudi nyumbani. Zile ni mbwembwe tu.
Lakini tumesikia hivi karibuni taarifa zinaeleza kwamba Azam amemwekea donge nono, tunaweza tukashangaa akabaki pale kwenye viunga vya Chamazi. Ili limekaa kaa vipi tena uweze kuwatoa watu ukakasi ambao wako nao bado wanajiuliza maswali mengi?
Nashukuru kwa swali zuri, alikuwa ninasubiria kwa muda mwingi sana hilo swali. Unajua Azam FC sio timu ndogo, Azam FC ni timu kubwa. Na ukiangalia ki financial status ya Azam FC ni kubwa sana. Financial status ya Azam FC kwa timu nyingine haiwezi kulingana. Yanga wala Simba hawezi kuzifikia Azam FC kwa pesa. Lakini Azam FC fan base hawana. Yaani Azam FC hata kifungo goli 4, hakuna zile kelele, hakuna nini viongozi kuleta ile push. Lakini kwa timu hizi mbili zinamshamsha kwanza kwa mashabiki, la pili ni timu ambazo katika mashindano makubwa either ni CAF Confederation Cup au CAF Champions League lazima utawaona. Alafu ni timu ambayo katika mashindano haya wanaweza kujitutumua na kufika mbali. Ni timu ambayo katika kombe la NBC Premier League wana uhakika wa kupata. Kwa hiyo Feisal anaenda sehemu ambayo akitua kwanza anapata fan base, anaongelewa, anapata pesa nzuri na pia jina lake linazidi kufanyaje kuwa kubwa. Je, zile assist ambazo alizozipiga au zile assist ambazo ile mashindano ambayo Stephane Aziz Ki alikuwa ni mfungaji bora, yeye akawa pili, angekuwa ni Simba au Yanga angeimbwa mara ngapi? Kwamba angeimbwa zaidi kuliko vile ilivyokuwa Azam, lakini amekuwa Azam hakuimbwa sana. Kwa hiyo ndio maana nikasema yule ni mtu ambaye anaangalia timu kwa sababu Azam kishacheza, Yanga kishacheza, anataka kuangalia ladha nayo ya Simba Sports Club ikoje na fan base yako ikoje na ambition yangu itaifikiaje. Na ukiangalia, nikwambie tu siri, mchezaji anavutiwa na timu kutokana na project yake. Kocha Fadlu Rahman David alimtaka Feisal Salum kutokana na mfumo wake, anataka namba 10 modern midfielder, namba 10 ambayo iko faster, inaweza kufunga, inatoa assist na anaweza kufanya maamuzi katika mpira. Kama ulivyoona mechi na Azam, alipigwa counter attack ikakutana na Zidane Sereri, tukafungwa goli la pili. Kwa hiyo wachezaji wale wenye maamuzi ndio Fadlu Rahman David anawataka, ambaye ni mchezaji huo ni Feisal Salum. Na pia Fabrice Luamba Ngoma ameondoka, ambaye alikuwa anavaa jezi namba 6. Kwa hiyo jezi namba 6 anakabidhiwa Feisal Salum Feitoto pale Simba. Alafu pia anakuja kuja kubadilisha ule mpira wa nini wa Simba Sports Club. Ndio maana Fadlu Rahman David lengo lake, nia yake akuja fanyaje kumtaka Feisal Salum aletewe pale ili ile project yake ikamilike.
Tukizungumzia viunga vya pale Msimbazi, ni wapi wameweza kufeli msimu ambao umetamatika na wanapaswa kufanya nini kuelekea katika msimu ambao unakuja wa kimashindano, kuhakikisha kuwa wanashinda kila taji ambalo watashindania, ikiwemo klabu bingwa barani Afrika, kilio cha kuvuka kwenda hatua ya nusu fainali, kwa maana ya kwamba walivuka lakini ni CAF Confederation Cup.
Kufeli kulikuwepo na pia kufaulu kulikuwepo kutokana na katika timu yetu katika mashindano haya ambayo tuliocheza katika yote mawili, labda CAF Champions League au CAF Confederation Cup, hatujawahi kufika fainali. Kwa hiyo fainali sisi tulifika timu hii ambayo kocha Fadlu Rahman David yupo. Hiyo niseme ni goals kubwa, ni advantage kubwa na pia ni ambition kubwa ambao walifikia kwa sababu ni mwanzo wa kujenga timu. Na kufeli ni kwamba yale mataji ambayo waliotarajia kuyapata NBC Premier League, CRDB na pia hiyo CAF Confederation Cup hawakuweza kuyanyakua, na pia ngao ya hisani. Maana yake katika ile ambition walioipiga kwamba walau kikombe kimoja tutoke, hapo wamefeli. Kwa hiyo wataangalia yale mapungufu ambayo yaliyotokea katika timu au kuijenga timu yetu, watayaboresha na wataleta mibadala au wachezaji wazuri ambao baadaye Watakuja kuleta ushindani, watakuja kuleta, kwa sababu tunaingia CAF Champions League. Ni ligi ambayo ni kubwa. Ukiangalia for example Mamelodi Sundowns ameenda kucheza kombe la FIFA World Cup. Na ukiangalia Express de Tunis, Al Ahly na Wydad Casablanca ni timu ukiangalia they spend a lot of money for investment, yani wamesajili wachezaji wengi sana na katika dau kubwa. Maana yake wamesajilia hao wachezaji kutokana na nini? Na mashindano makubwa yale. Je, wametoka lakini wamerudi katika hii makombe yetu. Kama wamerudi katika makombe yetu, ikiwa sisi hatujasajili na watu hao hao tutakutana nao katika group stage, maana yake tunatakiwa kujiandaa tupate wachezaji watakao compete na wale wachezaji wenye pesa kubwa, walionunuliwa pesa kubwa, wenye mishahara mikubwa na wenye experience kubwa. Kwa hiyo kwa Simba watajipanga na wajipange vizuri ili watulize kichwa, wasajili wachezaji wazuri.
Kwa kumalizia, Young Africans wameondokewa na kocha Miloud Hamdi. Pia hapo hapo wachezaji wengi wamemaliza mikataba. Tunazungumzia wengine ni miongoni mwa manyota tegemezi kwenye kikosi cha Young Africans katika msimu ambao umetamatika mpaka hivi sasa kwa waliopo. Tunamzungumzia Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Dickson Job na wengine wengi. Wewe unawaona Young Africans wakifanikiwa kubakisha wachezaji wote ambao wamemaliza mikataba na ambao tegemezi kwenye kikosi cha Young Africans, ikiwa wachezaji wengi hivi sasa ndani ya Young Africans wamemaliza mikataba kabla hawajaanza kutazama kusajili, kuingiza maingizo mapya, pia wana kibarua kizito cha kubakisha wale ambao walikuwepo bora wamemaliza mikataba.
Yani iko hivi kwamba mpaka sasa hivi ukaona wachezaji wale walibakishwa na Yanga ni kwamba ni wachezaji bora. Ukimwona Yanga mchezaji ambaye anataka kumbakisha, ujue yuko kwenye nini, kwenye mikakati ya kocha au ni mchezaji mzuri. Kwa Pacome Zouzoua kiwango chake ni kizuri, Max Pia Nzengeli na hao wengine wakina Mudathiri, lakini kocha atakayekuja au kocha aliyoondoka lazima ataacha faili ambayo anayokuja atalisoma lile faili la kumpa flashback ya kwamba kuna mapungufu sehemu fulani, sehemu fulani iboreshwe. Kwa hiyo kwa Pacome Zouzoua kwa mkataba wake ulioisha, watakaa chini watajadiliana. Kama wataafiki watafikia kile kiwango ambacho mchezaji yule Pacome Zouzoua ameridhika nacho, atasaini mkataba, na sidhani kwamba Yanga watashindwa hicho kwenye kiasi ambacho.
Unawaona Yanga kuwabakisha wachezaji wote ambao wamemaliza mikataba?
Kwa nini wasiwabakishe ikiwa wachezaji wanawatamani au wanania nao kuwafanyaje, kuwabakisha? Kwa hiyo mimi naona wanao uwezo wa kuwabakisha wale ambao wanawahitaji, sio wachezaji wote. Wale ambao wana shida nao na wanawahitaji wanaweza kuwabakisha.
Kwa kumalizia, unauona msimu ujao utakuwa ni msimu wa namna gani? Neno lako la mwisho ambalo litakufanya uweze kuweka nukta kupitia Chapesa Media.
Msimu ujao utakuwa ni msimu mgumu sana zaidi uliopita huu, kwa sababu mpaka bingwa anapatikana kwa almost kupishana alama 4, na pia anakuja kuamuliwa mechi ya mwisho. Maana yake ni msimu uliopita ni mgumu, na msimu unaokuja timu zinasajili, timu ziko vizuri kama kina Singida Black Stars wameingia nao wanasajili. Florent Ibenge ametua Azam FC, naye anataka kusajili, anataka ubingwa. The same Simba Sports Club na Yanga na timu nyingine pia. Kwa hiyo tutarajie msimu mkubwa mgumu ili kuweza kuipeleka ligi yetu ifike hata namba 2 au namba 1 kiubora zaidi kwa Afrika.
Shukrani sana kaka wa Feisal Lauzinho Salum Abdallah.
Nashukuru sana, na pia niwaambie tu kwamba ikitokea Feisal Salum hajaenda Simba, mniulize mashabiki wa Simba. Ekeni comment hapo, nizisome comment zenu, na nawahakikishia Feisal Salum ni mchezaji wa Simba Sports Club. Achaneni na Yanga.
Shukrani sana.
Asante.